Kwa majina naitwa Asha Valentino Mtanda, ni mkazi wa kijiji cha Ntekela. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunapata shida sana, watu wanabeba ndoo wanaenda huko vijijini, mama mtoto anashindwa kufua nguo zake eti kwa niaba ya maji. Tunafuatilia huko bondeni, tunapanga foleni tangia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo sasa hivi visima vimejengwa, nashukuru.
Athmani Makande Mkwavila, ni mkazi wa kijiji cha Ngonja, kata ya Chawi. Changamoto ya maji nashukuru kwa pale kata ya Chawi, bomba ziko vizuri na maji yanatoka.
Ya kwanza kabisa ni shukuru kwa sababu tukio hili ambalo tuko nalo leo ni kwa maana ya Mheshimiwa mbunge kueleza ni namna gani ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wakati anagombea, lakini pia hata wakati Mheshimiwa Rais anapita kufanya kampeni mwaka 2015 kulikuwa na changamoto nyingi sana kwenye jimbo la Nanyamba, na tunapozungumza hii miaka minne mitano, mambo mengi sana yametekelezeka kwa zaidi ya 90%.
Kwa kipindi cha miaka 5 kitu ambacho kikubwa najivunia ni uboreshaji wa upatikanaji wa huduma ya jamii katika halmashauri yetu. Kama unavyofahamu, halmashauri yetu imeanza mwaka 2015. Tulikuwa na changamoto nyingi. Tukianza na sekta afya, tulikuwa na changamoto kwamba tulikuwa na zahanati tu 25, hatuna kituo cha afya wala hospitali. Kwa hiyo changamoto hizi zilifanya kuhangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunasolve haya matatizo. Maboresho katika upatikanaji wa maji, huduma ya maji, kwa sababu ndio changamoto kubwa nyingine ya pili katika jimbo langu. Tulifufua miradi 17 kwa kufanya ukarabati, lakini tumeanzisha miradi mikubwa miwili ambayo ni mipya na miwili ya zamani ambayo tunakamilisha. Na huu mmoja wa Makonde ndio mradi mkubwa ambao utasevu kama kata 6 hivi, ambao utatarajia kumaliza sehemu kubwa ya matatizo ya maji katika kata ambazo zipo jirani na mradi letu. Kwanza kwa Nanyamba mjini, barabara ya lami sasa inafikisha takriban kilomita 8.5, lakini tuna kilomita 3 zingine ambazo ujenzi utaanza hivi karibuni, lakini na barabara za pembezoni vile vile zinapitika katika muda wote wa mwaka.
Hata kimoja. Leo mna vituo vya afya. Hiyo ni kazi imesimamiwa na nani? Imesimamiwa na nani? Mbona mna sita? Nani kasimamia kazi hiyo kuhakikisha vituo vya afya vinapatikana? Wakati mnapiga kura 2015 hamkuwa na hospitali, leo mna hospitali. Nani kaileta? Wakati mnaingia 2015 hamkuwa na barabara za lami Nanyamba hapa, leo mna barabara za lami. Nani kafanya hiyo kazi? Lakini wakati huo mnapiga kura bado hamkuwa na shule nzuri, shule bora za msingi. Leo mna shule nzuri za mfano. Nani kafanya kazi hiyo?